Machawa huwa na maneno laini na matamu sana ili kupata fursa kwa ajili ya matumbo yao. Na ndio maana kwenye kundi la machawa kuna waimbaji. Do you know why? Maneno ya kubembeleza. Ni nani kama wewe? Yaani wana maneno mengi. Machawa wana kawaida ya kutoa maneno nini? Matamu na laini. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kutengeneza fursa za matumbo yao. Wao unafikiri wako na wewe? No. Wale namba 4 nimekuambia wenyewe wanataka waharibikiwe. Hawa ni kundi jingine, wenyewe wanatafuta kitu chao. Warumi 16:18, angalia. Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, kwa maneno laini na kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Kwa sababu ya walio hivyo, watu wa hivyo ambao tunawazungumza leo, watu hao tumeamua kuwapa hilo jina chawa ili ieleweke. Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana Yesu Kristo. Neno Bwana manake yule kiongozi. Neno Bwana manake yule mtawala, master. Kuna watu wanaweza kuwa kuna watu chini, wewe ukiwa master ukafikia wanakutumikia wewe. Biblia inasema be careful no. Rudia, kwa sababu watu wa hivyo hawamtumikii Bwana bali matumbo yao wenyewe. Na wanafanyaje? Kwa maneno laini na kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Kwa hiyo unakuta huyu kuna panazokuwepo na watu ambao ni wanyofu pale. Lakini je, watapataje sasa, watapataje miradi yao ya matumbo? Biblia inasema matumbo yao. Biblia inasema wanaongea maneno laini ya kujipendekeza, lakini wakiwa wanatafuta nini? Very dangerous people. Hakuna watu tunao hatari kwenye jamii kama hao. Hawako pale kwa ajili ya jamii. Wanafanya yote wanaofanya kwa ajili ya nini? Matumbo. Hivyo unafikiri mtu anatoka hapa anaongea sifa zote, anagaragara, ana mpango na taifa lako? Mtu anagaragara kwenye tope, mtu analamba viatu. Baada ya hapo unafikia yuko kwa ajili yako wewe. ESV, angalia ESV. For such persons do not serve our Lord Christ, but their own appetites. Wana appetite zao, matamanio yao, and by a smooth talk, wanajua kuongea hao, and flattery, they deceive the hearts of the naive. Anasema kwa maneno yao laini yenye sugar. Hao watu ni dangerous. Biblia inasema they are serving the appetites. Wanatumikia matumbo yao. Kwa lugha nyingine njaa. Machawa wengi ni njaa. Hamjanisikia vizuri. Machawa wengi ni njaa. Biblia inasema watu hao hawakutumikii wewe. Unaweza kudhani ni mzuri ndio maana anaongea maneno mazuri. No, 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 kuna lengo lake analo. Njaa. Ukiwa wewe ni Mungu amekuweka mahali kokote, iwe ni boss, iwe ni HR, be careful nao watu how they praise you. Haya maneno yao laini ni ya nini? Biblia inasema wengine ni nini? Njaa. Na ukiona watu wanakusanya vikundi, vikundi vya watu 20, vikundi vya watu 30, afikia mtu ni praise, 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 praise. Nataka nikuhakikishie jibu lake ni nini? Njaa. Njaa ni mbaya. Wengine sio njaa. Ukisema njaa, wengine sio njaa, ni ulafi. Ndio maana Biblia inasema neno appetite. Wengine sio kwamba wana njaa kihivyo, ulafi, ulafi. Na wamegundua njia rahisi. Ndugu zangu, naongea kwa masikitiko makubwa. Tuna watoto wengine bado watoto wetu wadogo. Tunakoelekea hali ni mbaya. Watoto tafikia mahali watakataa kusoma. Ngoja niongee leo. Sikiliza Watanzania wenzangu, nisikilize. Watoto wetu watakataa kusoma kwa sababu machawa walioko nao wana maisha beta kuliko msomi. So watoto watawekeza kwenye maneno laini. Watoto wetu watajifunza kugalagala. Watoto wetu watajifunza kulia na kusema shule imejengwa. Anajua akishafanya hivyo ana gari V8. Tusipodhibiti roho, naongea kwa ujasiri, tutazalisha kizazi cha watu ambao ni wajinga wasiosoma, kwa sababu wanajua ukisoma huna lolote. Chawa na maisha bora kuliko injinia. Chawa na maisha bora kuliko mtu aliyesoma daktari miaka mingi. So na wanaona mitandao watoto. Anasema mimi nataka kama huyu. Kwanza kujifunza kugaragara, anza kujifunza mashairi.
Nawaambieni ndo kizazi tunachozalisha nao. Mtoto anakuambia no, sitaki, kwa sababu kuna shortcut. Hauhitaji elimu, unahitaji maneno mazuri. Maandiko yanasema katika Warumi, hao hawakutumikiwa Bwana, hawakutumikiwa kiongozi, hao wanatumikia matumbo yao. We have to be very careful na watu, na nitaonyesha mwisho wa somo hili. Biblia inasema hivi, watolewe hao watu. I will show you. Kama kuna watu ambao ni sumu nao kwenye jamii, kwenye makampuni, kwenye maofisi, mbaya zaidi hadi kanisani, ni hawa watu. Nao maandiko yanasema wanatumikia tamaa za matumbo. Mimi naambia inasikitisha. Nao muulize watoto wakiwa wametulia, watoto wakiwa wametulia. Zamani sisi kwa ukituuliza zamani sana, watakuwa nani? Tulikuwa tunataja Nyerere, tunataja nani? Sasa hivi Mandela. Sasa hivi watoto ukiwauliza anakutajia mtu. Okay, wazazi mwenye watoto mnajua ninachokiongea. Waulize wanataka kuwa nani? So usimuulize anataka kuwa nani kwenye occupation, no. Muulize anataka kuwa kama mtu gani? Nisikize atakaye kutajia. Sikiliza atakaye kutajia. Naongea mnacheka, lakini ni janga la taifa. Ni janga la dunia nao. Watu wenye vituko vituko. Afu nyie mnaona ironi ya kawaida. Sio kawaida, ni mpango mbaya